RK, huu ni nani unamleta ndani kwangu?
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?
Kulikoni tena? Mbona hai hai? Vipi? Kwema huko?
Sasha, polisi. Polisi. Yaani wananitafuta, wamenikimbiza ni bado kidogo tu wanikamate.
Ushaharibu, kuna nini?
Ni stori ndefu sana. Unajua nilikuwa natembea na mwanafunzi.
Stori ndefu wapi wewe, acha drama zako. Ushaharibu huko tayari, mshatapeli.
Hapana, sio mambo ya utapeli. Unajua tena mambo ya wanaume. Kuna kabinti kamenona, nikakabamba, nikakashikilia vizuri. Nikanatembea nacho bwana. Sasa nimefumwa nacho live kabisa. Nimekimbia.
Wewe huoni hata aibu kusema ni binti wa shule? Hey, basi hilo ni pepo. Na basi kama ni pepo hilo limekubuu.
Sasha, naomba msamaha wako. Ni kweli nimekosea. Nimeingia kwenye mtego wa mwanafunzi nikanasa. Naomba unisaidie. Polisi na magereza sio kuzuri. Nisaidie.
Ah, kumbe. Sasa sikia, ngoja ukutane na wale polisi wa kike na tuambie kwamba ulikuwa unahusika na mwanafunzi. Utaona shughuli yake.
Sasha, usiponisaidia mimi sitoki kwenye ofisi yako. Yaani sitoki hapa kwenye ofisi yako.
Mamdogo, nini kinaendelea?
Kuhusu nini?
Nataka uniambie nini kinaendelea kuhusu mimi.
Sijui chochote mwanangu. Unajua Helen, mimi nilikuwa nimepandisha. Na kiukweli kabisa nikiwa kwenye hali kama hiyo huwa sielewi chochote kinachoendelea.
Hapana, naomba uniambie ukweli. Na kwa nini kila mtu ninayemuuliza anakataa kuniambia ukweli?
Ukweli gani unaotaka? Hebu subiri kwanza niongee na mama. Kama kuna kitu chochote anajua, ataniambia.
Mamdogo, ujue nakuheshimu sana eh? Kwa hili naomba uniambie ukweli. Na usiponiambia ukweli, mimi nawe tutakosana.
Kwa hiyo Helen, umefikia hatua ya kunitishia. Unanitishia mimi?
Sikutishii, ila kitu kinachofuata nadhani ndio hicho.
Wewe we binti, koma.
Hele ni koma eh? Na ushike adabu yako.
Alake, tulikubaliana wote tubadilike. Nini hichi sasa unafanya? Huoni kama unanikosea sana?
Kati ya mimi na wewe nani anayemkosea mwenzake? Eh? Umesema kabisa kwamba tulikubaliana mimi na wewe tubadilike. Kwa nini unaendelea kuishi na ule jamaa kule?
Kwa hiyo nikiishi na yule jamaa na wewe unaleta wanawake ndani. Umesahau nini nafuata kwa Duma?
Hata kama alafu hata ujionee huruma. Yule jamaa anaonekana kabisa ana ukimwi.
Usinigeuzie kibao. Kesi ni kwamba kwa nini unaleta wanawake ndani kwangu? Full stop.
Hapa panakuwa ni nyumbani kwako, si ungekuwa unaishi hapa?
Kwa hiyo unataka tushindane au unalipiza?
A na B. Yote ni majibu.
Siamini. Umefikia hatua ya kuongea haya yote kisa huyu mwanamke. Kweli Alakei?
Hayo ni mawazo yako, sasa mimi sio mawazo yangu.
Sawa, nashukuru. Na wewe usinikodolee macho yako kama mchawi.
Bwata, kila siku wamenikwambia watoto wa siku hizi hawatulii, hata uwapatie nini.
Dogo anazingua. Dogo anazingua. Alafu kuna namna vile kama alisanuka hivi. Lakini ndio vile hata mikazo nini mara jifanya kama hajatokea kitu. Sasa ona ameshapigwa tukio sasa.
Unajua kuna maisha, kuna namna ukimpenda mtu unashindwa kufanya maamuzi, unahisi amekuwa kipofu kabisa, na hata akikosea unaona kawaida tu.
Oya, hata kama biki. Wewe nikwambie kitu. Unajua shida ilianzia wapi? Shida ilianzia pale alipomtuma mshikaji wake kwenda kumwombea msamaha kwa demu wake. Unajua ilikuwa ni hatari kubwa sana hii. Ogopa sana kumtuma mshikaji kwa demu wako niombee msamaha nini. Hii kitu ni hatari. Unaelewa? Na ndio maana nasema kwamba udogo ni kama vile alikuwa hayuko sawa. Dogo kayumba. Sasa hivi muda wote atoa machozi tu, ni macho mekundu kama kala pilipili. Mpaka mimi namshangaa yani.
Kilichobaki tusimlaumu na tumpatie muda tu, atakaa sawa.
Ana shida. Dogo ana shida sana ule bro. Unajua kajua sana kumtia aibu. Maana kuna mida ile anapiga mikelele mpaka anasema, "Hii, huyu vipi huyu mbona kumjazia watu tena hapa?" Mpaka alisikia aibu rafiki yangu.
Ni kawaida tu, mtu akiumizwa na mapenzi kupiga kelele ni jambo la kawaida. Hata wewe siku Gwanta unaweza kuumizwa na mapenzi ukashangaa ukaja hapa kuhitaji msaada.
Brother, nakwambia kabisa, huu ujinga hautowahi kunikuta mimi kabisa katika maisha yangu. Na kama siku moja ikitokea mimi nimekuta na issue, naweka mikono juu, nyuma, funga, tandika bakola mia kwangu huku nyuma, piga bakola kweli kweli. Huu ni upumbavu ambao siukubali hata siku moja katika maisha yangu. Mwanangu, kitu gani bwana wewe?
Ehe dada, hebu niambie, mizimu imesemaje? Maana mwanao yuko juu juu, anataka kujua ukweli.
Mdogo wangu, kwa sasa tusimwambie chochote, atazidi kuchanganyikiwa zaidi yule. Tusubiri kwanza, akitulia tutamwambia.
Sawa, yeye atasubiri, lakini mimi nataka kujua wamesema nini wakuu, wamesemaje?
Duma hana tatizo lolote. Mwenye tatizo ni huyu Helena. Hawezi kupata mtoto, kizazi chake kimelegea.
Mungu wangu. Kwa nini?
Mwanao alipokuwa shuleni alikuwa anatoa sana mimba. Nadhani hilo ndo tatizo lilopelekea yeye kutoweza kupata mtoto.
Kwa hiyo wakuu hawajasema chochote? Hakuna namna nyingine ya kumsaidia?
Imeshindikana mdogo wangu.
Kwanza na wasalimia nyote mlokusanyika, jinsi mlivyotulia moyoni nafarijika. Nataka kuwaambia mwenzenu yalonifika, sijui nini na nini vingine nimesahau, sijui nini na nini vingine.
Yaani mi nahangaika kutafuta harufu mbaya inatokea wapi kwenye hii nyumba, kumbe wewe umevua maviatu yako hapa. Usinikodolee macho yako kama mchawi.
Nimefanya nini tena madamu?
Yaani hujui tu, sikupendi. Nadhani hata nikipata mimba yangu haitakupenda, utaondoka. Yaani wewe kuondoka humu ndani ni lazima.
Sasa madamu, mimi nitaenda wapi? Nitaenda wapi jamani?
Umesahau nilikujibu nini? Au unapenda nirudie rudie kila muda? Inaonekana unapenda sana sauti yangu eh?
Madam samahani, hivi bosi Duma anazijua hizi chuki zako? Anafahamu kwamba unataka kunifukuza?
Bosi wako ni mimi na mimi ndo nina maamuzi juu yako wewe. Kwa hiyo kabebe begi lako uondoke sasa hivi.
Naam mama.
Umemwambia nini Elena?
Elena, sijamwambia chochote.
Hujamwambia chochote? Mbona mwenzio anakulalamikia kwamba wewe kuna kitu umemwambia na kinamkosesha amani? Haya, umemwambia nini? Mimi nakujua wewe.
Mama, niruhusu niondoke. Na jambo muhimu sana mdogo. Kwa nikirudi tutaongea.
Kwa hiyo kujibu ni shida, sio?
Mama, naenda. Nitarudi.
We Sam. We Sam wewe. Hii mitoto mingine jamani. Tuliomba kwenye mizimu sija tujatoa shukrani.
Shubi, lakini kuna ndo umeamua kunifanyia namna hii. Lakini mbona mimi bado nakupenda Shubi yangu. Kweli unaondoka unaenda. Rudi basi tuendelee kwa pamoja Shubi. Basi kwa sababu umeamua kwenda nenda. Lakini utambue mimi bado nakupenda Shubi.
No.
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?